Huzuni na machozi imetanda katika eneo la Malkagalla ikiwa ni kaunti ndogo ya Cherab, gatuzi la Isiolo, kufuatia mauaji ya kinyama ya msichana wa miaka 18. Akithibitisha kisa hicho, DCC eneo hilo Duncan Gikunda amedokeza kuwa msichana huyo aliyetambuliwa kama Nasibo Tadicha Abdi alipatikana katika choo moja karibu na nyumba za polisi zinazojengwa eneo hilo akiwa amechomwa kiasi cha kutojulikana.
Kulingana na report, alipatikana ameuliwa na kuchomwa partially.
Hiyo maiti ilipatikana kwa choo ya nani?
Hizo nyumba za askari za nini, karibu na hizo nyumba za askari za Cherab Malkagalla imejengwa juzi.
Oh.
Hata hivyo, amedokeza kuwa sababu ya mauaji hayo bado haijabainika, ila wanashuku inahusiana na masuala ya mapenzi, ikizingatiwa kuwa wazazi wake walikuwa wameripoti kutoweka kwake asubuhi ya Alhamisi kabla ya mwili wake kupatikana jioni ya hiyo siku.
Kulingana na chief alikuwa ameripoti, that is his father alikuwa ameripoti missing person in the morning jana, later to be found dead. So we cannot say with a lot of certainty what transpired, but walikuwa wanashuku ni issue ya mambo ya maybe love, we don't know, so we cannot say ni nini. Yeah, unajua sasa investigation ikiendelea, we cannot even comment mpaka wamalize. We cannot preempt his investigation because tusiinterfere nayo. So walianza jana, wako na suspect, so we are waiting for his report so that we can be sure of what transpired. Nasikia ni kijana hiyo kijiji tu hiyo Malkagalla. Nasikia ni kijana ya hapo tu, more than 30 years.
Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa ofisi za DCI kaunti ndogo ya Merti ni kuwa Nasibo alionekana kama alikuwa amepigwa na kifaa butu kichwani kwa kuwa alionekana ametoa damu, na hapo ndipo inashukiwa alipoteza ufahamu na kutendewa unyama huo. DCI wakidokeza kuwa tayari mshukiwa mkuu wa mauaji hayo Ibrahim Arero Malicha mwenye umri wa miaka wa makamu anazuiliwa huku uchunguzi zaidi ukifanyika. DCI pia wakituma ombi kwa mahakama kupewa muda zaidi ili kufanya uchunguzi wa kina, ikiwemo kufuatilia simu ya mshukiwa mkuu kuona iwapo alifanya mazungumzo na msichana huyo kabla ya kufariki kwake.
So immediately tuka alert CID ambaye ndiye alirush huko kwenda kuchukua ku take over the investigation ku after that. Najua hii ni murder case. So mpaka saa hii kulingana na venye na maelezo walipata one suspect ambaye anashukiwa maybe alikuwa anaweza husika kulingana na jamii. So uchunguzi bado inaendelea kwa Merti Police Station kwa nini kwa na CID. Yeah, that is mpaka saa hii what we know. CID bado tumewachia waendelee na kazi yao. Kila mmoja inafanyika kivyake. Bado acha tupate hii what transpired so that we can know whether there is a hii ni murder case.
Ni kutokana na kisa hicho ambapo wazazi kaunti ndogo ya Cherab na Isiolo kwa ujumla wametakiwa kufanya mazungumzo na wanao kuwapa mawaidha kuhusiana na masuala ya mahusiano ili kuwakinga dhidi ya kutenda vitendo ambavyo wataweza kujutia hapo baadaye.
Okay, ombi wananchi, na nilikuwa nimeongea kwa mkutano juzi kwa wazee, tukiwa mkutano huko Mataba, waeleze vitu kama ni issue ya youth relationship, kama kuna anything connected, wakuwe na utulivu na waweze ku guide the younger generations, because all this is involving the younger generations, ni kweli. So waweze kupatiana maadili so that communities isikuwe na issues kama hizo na tuweze protect our children. That is also na naomba pia media mtusaidie the same is youth, my youth, they ni bila kuwa guided vizuri, you find mtu ana act kitu kama hiyo because hiyo kitu sio inakaa mbaya mbaya, killing, burning, it is a lot of rage, hasira mingi mtu alikuwa nayo which could have been controlled with counseling and what na early warnings kwa youth wakati wana realize the youth ana react ama ana behave in such a way, wanafaa waangalie what is the cause of the change of behaviors and change of the attitude.
Ni tukio bado limewaacha wakazi eneo hilo na maswali chungu mzima kwa kuona ndoto ya msichana aliyepata alama ya B katika mtihani wa kidato cha nne mwaka jana ikizimwa ghafla, wakati tu wazazi wake walikuwa wanajipanga kumpeleka chuo kikuu kupata masomo baadaye, wakiwa na matumaini atapata kazi na mwishowe kuwa msaada kwao.
Ni kisa ambacho tayari kimekashifiwa na baadhi ya viongozi hapa jimboni, akiwemo mwakilishi wa kina mama Mumina Bonaya, ambao wote wameshinikiza uchunguzi wa kina kufanyika na haki kutendeka. Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.